Sisi tuko na Sifuna, sisi we are going on the Western Alliance, itakuwa Waluhya, Wajaluo, Wakisii na Wakuria. Hiyo story tumalize, tungoje Eastern Alliance. Usema no mwa. Sasa wakinegotiate hapa na sisi tunanegotiate. Wanasema 1-0, tunawaambia 1-0. Wakisema ni president, tunawaambia vice. Wakisema CEC sijui finance, tunawaambia agriculture.
Hello Team CyprineTV once again, welcome to our channel. I'm super excited the support yenye mnaendelea kutupatia, it means a lot. Kama hujaweza kusubscribe, kindly do so. I'm back like we never left. So guys, remember 2027 is around the corner. Kuna mambo ambayo yanaendelea kuhappen in our country. Vijana wamesema kwamba ni one term, kuna wale wanasema ni two term. Kila mtu ako na democratic rights zake za kusupport wherever you want to support. But guys, unapoangalia mambo si mazuri, kila pande inataka kujipiga kifua kwamba sisi ndio tunajua. Lakini guys, kile ningependa kuwakumbusha ni kwamba usisahau kujiregister. Don't forget. 2027 lazima tufanye kile kitu. So guys, mimi niko na worry moja about our son from the soil. Our son Dr. Fred Okengo Matiang'i. And recently we have seen our Senator Onyonka akimake some remarks ambapo kuna baadhi ya Wakenya ama baadhi ya watu kutoka in our area hawakuweza kufurahia na yale matamshi ambayo aliweza kuyanena. Nikinukuu matamshi yake na nitaenda kuweka hako ka video hapa muweze kukasikiza. Alisema kwamba wao wana support Western Alliance. Na unaposikia akisema wana support Western Alliance, there are so many things zenye zinakuja kwa akili yako. Amesema Western Alliance ina include Wajaluo, Wakisii, Waluhya and other people, but hajaweza kuinclude the other party. Amesema wakikuja sasa tuta negotiate, wakisema hivi si tunasema hivi. That means anajaribu kusema wao wamejiunga na Western Alliance, na kama kina Gachagua watakuja na yao kutoka Ukambani huko ma Eastern, Northeastern, nini Central, so watakuwa in a position to negotiate. So our Senator Onyonka sometimes back, wale wanafuatililia siasa sana, alikuwa na support our son from our soil, Dr. Fred Okengo Matiang'i. But ikafika katikati, Senator Onyonka akaanza kujitoa. There are some people we never expected kwamba watafanya nini, wataweza kujitoa. Na yale matamshi yake wakati anapoyaongea, wengi walimnukuu vibaya, wakasema pengine ameona ni kama our son, things are not okay. Na kuna rumors iliweza kutokelezea hapo before ikisema kwamba there are some people wako kwa Fred Matiang'i ambao wanazuia wengine kumfikia pale ili waweze kuongea. Unajua kama kiongozi, kama uko na wale watu ambao wanazuilia wengine kukufikia kwa haraka sana, watu watachoka. There is no way utaendelea kubeg na nyinyi wote ni politician. Inafaa kila mtu anapata nafasi ya kupatana naye ama anapata nafasi ya kufanya kile kitu anataka kufanya. But kama ni kuzuiliwa hapo, unaona italeta mchanganyiko. That's why unaona in our area, especially from Kisiland, ni kama tumechanganyikiwa. We don't know what to do because our leaders tunawaona leo wako pale, kesho wako pale. Especially the other day when I expected our leaders from our region at least wakuwe na our son, wengi hawakukuwa huko, walikuwa wanalinda mwananchi. What does it mean? That means kwamba most of our leaders wameonelea kwamba Linda Mwananchi iko na wefu than the other party. But guys, tusisahau kwamba tuko na lengo moja. Lengo moja ni la kuwa one term. Si kusema oh, tuko kwa this term ama another term. Lazima tukue tunajua mahali ambapo tunafanya nini, tuna support. So that's why unaona watu wanapigana sana wajue mlengo yenye wanaenda kufanya nini, wanaenda kusupport one term, two term. Either way, kila mtu ako na democratic right yake ya kusupport mahali popote. But kama you are not willing to support, haina haja uchukie mwenzako. But kusema kweli ni kwamba sisi kama Wakenya tumechanganyikiwa. Okay, sorry.
So guys, hiyo ndio ukweli na huo ndio ukweli ambao hatutaki kuusema. Sasa hivi vile kunavyoonekana, our brother lazima ajitume. Hizi coalition zote zikuje pamoja, waiweke ikuwe pamoja. Kama watatuambia ni Matiang'i na Sifuna, well and good, but there are some rumors zinasema kwamba there is a possibility ya Honorable Sifuna na Methu. Do you think Methu and Sifuna ita work? Do you think Methu and Sifuna ita work? Ama do you think Matiang'i and Sifuna ita work? Yaani hapa hapa ukiangalia kuna mambo ingine imejificha hatuyajui, pengine wakati wa mwisho ndio tutakuja kujua ni nini inaendelea, but the reality ni kuwa hapa kuna mambo ambayo hatuyajui kabisa, hatuyajui kabisa, lakini tunaomba kwamba ya waweze kuketi chini waongee. Mliona Edwin Sifuna aliweza kupatana na Kalonzo Musyoka, pia Musyoka anataka kusimama, lakini nawaambia politics it's a funny game, guys. So hapa kile kitu kiko, lazima tujue tunataka nini. Lazima tujue tunataka kujipanga namna gani. Lazima sisi kama Wakenya tuambie hawa viongozi wetu kwamba sisi tunataka muungane, mkae pamoja, mtupatie mtu mmoja, ndio tujue tunaenda kupigia nani, ndio tujue ni coalition gani. Nimewaambia kama Wakisii sasa hivi wamechanganyikiwa. Kuna time fulani Matiang'i alikuwa amewika Matiang'i, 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 lakini na nyinyi Wakenya mko funny sana. Wakenya wanarukanga mtu eh? Matiang'i alikuwa sometimes back alikuwa na wave ingine, kila mtu alikuwa anaimba Matiang'i, Matiang'i mpaka huko huko Western, Central, kila place walikuwa wanaimba Matiang'i. Aki sijui walai Sifuna ametokelezea wapi sahii sasa ndio sisi ni Sifuna na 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 la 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 la. Yaani kila mtu sasa ameswitch kwa Sifuna. Sasa mimi naona hapa mbele kuna mambo makubwa sana. Hapa mbele kuna vitu ambavyo sisi kama Wakenya tutachanganyikiwa. Kuna vitu ambavyo sisi kama Wakenya tutashindwa ni nini tutafanya, lakini ukweli ni kwamba hawa viongozi wetu pia wanatupoteza. Hawa viongozi wetu wanatupoteza, hawatuambii ni wapi, leo wako hapa, kesho wako pale. Na mkumbuke sasa hivi wengine wanajificha nyuma ya watu wengine just because of a name. Guys, trust me, Wakenya washawajua. Nyinyi mtatupatia pesa tutakula tushibe, lakini siku ya kupiga kura ikifika, sisi ndio tutajua mahali tutafanya nini, tutaweka kura yetu ama kadi, wanasema tuko kadi. So guys, msifikirie kwamba mtabebea Wakenya akili, hapana. Lakini hawa viongozi wetu guys, wacha tuambiane ukweli, and this is the topic we are not ready to discuss about it. Viongozi wetu hawatuelezei vizuri tuelekee wapi, hawafanyi enough tuone at least kwamba wanajituma pia. Unajua hata kama wanataka tukuje kuguard, lazima pia watuonyeshe the reason as to why we should support them. Wacha nimeona wengine wanasema, "Oh, Matiang'i is a very sharp guy, anajua kitu anafanya." Ni sawa, hatujakataa ajui anajua kitu anafanya, lakini unaanza kujiprepare mapema. Prepare yourself mapema so that kuna watu wengine pengine hawakujui waweze kukujua mapema. So guys, wacha tuamuke, tuonyeshe hawa viongozi kwamba sisi ndio Wakenya, sisi ndio kusema na sisi ndio tunajua what we need. Pesa wakileta tukule kabisa, lakini kupiga kura tunajua mahali tutapiga. Hapo kwa comment section guys, tuambie hizi remarks za our Senator Onyonka, wewe umezichukulia aje vile ameweza kuongea? So guys, thank you so much. See you in our next video. Bye bye.